Na mtazamaji, Stefan Fox ambaye ni rais wa muungano wa wanamichezo huru wanaotambuliwa yani AIMS ametoa wito kwa Kenya na mataifa mengine ya Afrika kuanzisha programu zinazopangwa kwa wanamichezo na wanawake waliostaafu zinazolenga kutanguliza afya na ustawi wa wanamichezo. Alikuwa akizungumza haya wakati wa michezo ya Open Masters inayoendelea huko Abu Dhabi, ambapo Teo Terence wa Singapore alitoa nishani ya dhahabu katika kitengo cha wanaume wa umri wa zaidi ya miaka 35 kwenye michezo ya Muay Thai.
Michezo ya Open Masters Abu Dhabi iliyopambwa na washiriki kutoka nchi 90 iliingia siku ya nne. Kivutio kikuu cha siku hiyo kilikuwa tukio la Muay Thai ambalo lilishuhudia Terence Teo wa Singapore akitwaa medali ya dhahabu katika kitengo cha wachezaji wa umri wa zaidi ya miaka 35. Mehmet Selik wa Uturuki alitoa medali ya fedha huku Shaikh Azharuddin wa India na Kasim Sebowa wa Uganda wakinyakua shaba.
Medalist is blue corner.
I honestly, I used to be very big, yeah. So because of Muay Thai, I lost 16 kilograms. Yes, and then I got in love with the sport, and then I continued and started fighting.
There's still so much more work to do in Africa, and we as the international federations, we have to work very, very hard to ensure that we give the youth of Africa's opportunities to shine on the world stage.
Nia kuu ya kuandaa maonyesho ya utamaduni pamoja na michezo ni kuhamasisha umma na jamii tofauti kutoka kote duniani kuhusu umuhimu wa kuendeleza na kukuza mila na desturi. Nikiripotia KBC Channel 1 kutoka Abu Dhabi, milki za Kiarabu, mimi ni Frederick Muoki.